Fresh.
Mzima.
Mimi ni mzima kabisa.
Kwa gudi gudi, mbona kinyonge?
Lazima iwe kinyonge kwa sababu tushakuwa wateja wa Yanga sisi.
Mshakuwa wateja wa Yanga kivipi?
Wateja wa Yanga. Kama akatufunga yaani asubuhi kabisa tumeanza kufungwa. Wewe ufikiri itakuwaje kukikucha? Kwa sababu ndo atazidi kuchangamka. Wewe unafikiri kinachotokea nini hapo? Umeona? Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Yaani tumeshukuru tumefungwa goli kidogo, lakini tungefungwa nyingi ndio ingekuwa aibu zaidi. Tunashukuru wametuonea huruma, aibu imekuwa ndogo. Lakini mimi naamini kwenye quality waliokuwa nao Yanga wana quality kubwa sana.
Wameonea huruma.
Ile quality ya Yanga hakuna timu Tanzania ambayo inaweza kumzuia Yanga asichukue ubingwa. No, mimi naongea reality, mimi naongea kuhusu mpira. Siwezi kuzungumza kwamba unafiki, si nizungumze nini, hapana. Mimi nazungumza mpira ulivyo. Mimi ni shabiki wa Simba, lakini nazungumza namna ninavyoona mpira ulivyo. Mpira ninavyoona kwa safari hii, sisi ubingwa.
Kwa hiyo unaona dalili zote kwamba Yanga atachukua ubingwa msimu huu.
Yanga lazima ubingwa atauchukulia kwetu, si atatufunga nje ndani. Umeona?
Atafunga nje ndani.
Lazima atatufunga nje ndani kwa sababu si ubingwa kuchukua msimu huu ni
Utofauti wa klabu ya wachezaji wenu msimu uliopita na msimu huu ni upi?
utofauti upo kwa sababu wachezaji wa safari ni wachezaji wenye spidi, wachezaji wenye quality kidogo, wana mbio. Umeona, ndio ile basi tu wachezaji kwamba bado ni wageni, hawajazoea ardhi ya Tanzania.
Huu ndio ubaya ubuyu.
Ubaya ubwela. Hawajazoea na wenyewe pia hawajazoeana, lakini unajua ukisajili wachezaji wengi utapata watatu au wawili ambao wana quality inayohitajika, lakini wengine utawaacha waende. Ndio ile namna ya kutengeneza timu. Msimu huu tutatengeneza timu na msimu ujao na dirisha dogo tutaangalia wapi tumekosea, tutarekebisha. Msimu ujao ndio tutaanza kushindana, sio msimu huu.
Watani zenu wanasema ya kwamba kocha hatofika Christmas. Hii kauli ina kweli?
Yeah, kwa ninavyofahamu Simba, kwa ninavyojua sisi tulivyo, kocha tunaweza tumfukuze. Kwa sababu tukifungwa tena mara ya pili, tukifungwa mara ya tatu, hey, habaki mtu hapo. Mpaka wachezaji tutapunguza. Yaani mpaka dirisha dogo likifika mwezi wa 10, wa 12, tutaangalia hapa kwa kubomoa, hapa kwa kutengeneza. Kwa hata kocha tutajua kwamba hatufai au anatufaa. Lazima, yani vitu kama hivyo lazima tutatengeneza krimu ya timu. Kwa msimu huu hatuwezi kusema kwamba tumepata, sijui wasituongopee. Yaani si uongozi wasitudanganye sisi.
Kwa hiyo bado hamjapata.
Bado uongozi wasituongopee sisi kwa sababu sisi tunafahamu, tunaangalia mpira, tunauona mpira. Tunaweza kuangalia kwenye mapengo, tumesajili mchezaji nani, tumemwokota nani, nani tumemchukua tu kaja kucheza, nani anakuja kufanya mazoezi Simba hivyo. Muona kama kikosi chetu sasa hivi moja kwa moja tunamuona nani Debora kaingia kwenye mfumo moja kwa moja. Hakuna nani ambaye anaweza kumzuia Debora kwamba asicheze mpira kwenye ardhi ya Tanzania. Debora moja kwa moja anasema yes, huyu mchezaji. Mutale moja kwa moja anasema yes, huyu mchezaji. Goalkeeper wetu Kamara unaona moja kwa moja yes, huyu ni goalkeeper. Lakini wengine tuandae muda, tuandae nani, tuandae na kibunge cha kudiscuss wale wachezaji, tuseme yule mtu muangalie kidogo, yule hatufai, yule tumtoe hivyo. Natakiwa tuwe na maamuzi mapema. Uongozi atakiwa awe na macho mapema kuangalia wachezaji wabovu na wachezaji wazuri. So mpaka tumeshafungwa, tushafika katikati ya ligi, jua lishazama, ndo tunasema yule hafai, yule anafaa, huyu hivi, huyu hivi. No.
Uchezaji wa Kibu Dennis kwa siku ya leo kwa upande wako umeuonaje?
Yule kaanguka anguka kabisa hafai. Kaani kidogo chali, kidogo chali. Sijui katokea wapi. Kashaisha, arudi tu kwa Ulaya alipoenda.
Arudi Ulaya, si ndio mlikuwa mnamng'ang'ania arudi?
Hamna, aende tu Ulaya huko alipoenda. Kaenda kufanya trial huko, arudi huko. Huko pia wamemkataa, anaanguka anguka. Hamna kitu, kashaisha yule.
Man of the match kwa upande wako siku ya leo alikuwa ni nani?
Pacome.
Pacome Professor.
Pacome sasa, yule kacheza mpira. Mwenye chake mpe, usimnyime mtu. Pacome kacheza mpira, Pacome ana uwezo, anakusanya watu hata tatu wanne, anaona kabisa yes, nacheza mpira. Yaani anaumiliki mpira. Leo Pacome nimempa max nyingi sana uwanjani kitu alichokuwa anakifanya. Kuja kwa upande wetu sisi, nimempongeza golikipa wetu. Na amejituma, anajitoa, anajua namna kuongea na mabeki. Lakini katika mtu ambaye ameniboa, Shefondo, Shemalon. Beki kama beki huwezi kupiga nyodo kwenye boksi. Unaleta masiala na boksi. Ndio maana msimu uliopita tulikuwa tunaruhusu sana magoli. Anataka kufanya msimu huu kitu hicho hicho. Anapiga nyodo hivi. Haya, je, kama Clement Mzize angekuwa karibu pale, si goli? Nani kasababisha? Si yeye. Yaani beki uongozi atakao ukemee vitu vya kipuuzi kama hivyo ambao wanavifanya. Ule ni upuuzi wa hali ya juu. Sijaona.
Hisi ilikuwa ni sahihi kocha kumtoa Edwin, maana wengi niliona alikuwa analalamika kwamba Edwin Balua ndo alitakiwa pale atolewe. Kwa upande wako hii unahisi ni sahihi?
Kwa kutoka kwa Edwin Balua mimi sijaona shida kubwa kwa sababu tulikuwa tunahitaji magoli. Umeona? Sababu Edwin Balua ni mchezaji ambaye anatengeneza kwa nyuma, anasogeza kwa mbele pale kwenye katikati kwenye box pale striker alikuwa amepotea.
Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji goli kwa sababu tulikuwa Yanga tayari walikuwa wamesharidhika na goli ambao wanajua kabisa sisi hatuwezi kufunga. Ndio maana kocha akafanya sababu ya Edwin Balua akamuingiza nanio pale Kijili na nanio na Freddy. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji magoli. Ndio kitu alichokifanya kocha, lakini ilikuwa sio sahihi.
Wamewazika wanasema.
Hii sio sanda.
Hiyo ni sana tayari usha.
Hii ni SVNDV.
Pole bwana. Pole bwana. Wakina Debora wamekutana na wanaume.
Unajua wewe ukimzungumzia Debora unamzungumzia mchezaji ambaye kwenye ardhi ya Tanzania hatuna mkata umeme kama Debora Fernandes.
Wamekutana na wanaume wakina Bakari Nondo Mwamnyeto.
Tusiongee unafiki, tuzungumze mpira. Umeona?
Wakina Debora, hilo unajua kazi ya wakina Debora? Kazi ya akina Debora ni watu ambao tunawaacha nyumbani kukatakata vitunguu, nyanya, kutupikia chakula, wali, maandazi, kusukuma sukuma karoti.
Na
Nini?
kina Joyce Lomalisa.
Wako wapi?
Yanga anaenda kukutana fainali na Azam FC. Wewe kwa upande wako kete unampa nani siku hiyo? Nani ataibuka na ushindi?
Au nani ubingwa mimi moja kwa moja naenda kumpa Yanga kwa sababu mpira wa Azam nimeuangalia.
Ana akili huyu ndugu yangu, mimi namjua.
Nimeuangalia mpira wa Azam.
Ana akili.
Azam ana madhaifu sehemu moja, ana madhaifu upande wa katikati pale.
Ndugu yangu.
Hana namba 8 mzuri, hana namba 6 mzuri. Yanga ana namba 10 mzuri, ana winga mzuri na namba 9 mzuri, lakini atapotea katikati pale ambapo hilo dimba anaenda kulifunika Duke Abuya, umeona? Anaenda kulifunika Mudathiri haya. Azam ndio hivyo vitu wamekosa. Kwa hiyo Yanga watawatumia sana hao watu kuweza kumdhuru Azam. Umeona?
Una lipi la kuambia mashabiki wa Simba kuelekea msimu unaoanza tarehe 16?
Mashabiki wa Simba sisi tusiwe wanafiki. Timu yetu inapokosea tuzungumze. Timu yetu inapofanya vizuri tuisifie. Unafiki mashabiki wa Simba tuache. Mashabiki wa Simba tuwe na brain ya kujua kuwashauri viongozi wetu. Sio tuwe tunalopoka lopoka tu. Tuzungumze kiongozi, hapa kuna 1 2 3 point. Hata kiongozi akisikia asema yes, huyu shabiki kazungumza na timu yangu inatakiwa kufanyiwa hapa na hapa na hapa. Na viongozi nao wawe na masikio ya kutusikiliza sisi mashabiki, kwa sababu tunaiona timu yetu. Mashabiki wengi tunaijua timu, mashabiki wengi tunajua namna gani ya kuizungumzia timu yetu. Kwa hiyo sisi mashabiki tusiwe tunasifia hata vibovu, no. Tutakuwa tunaiharibu timu. Tuwe tunaangalia kwenye pengo, tunasema kiongozi hapa kuna pengo, kiongozi hapa kuna hiki, kiongozi kipa hatufai, kiongozi beki hatufai. So tunasema yule beki mzuri, kipa daka. Kumbe hamna kitu. Tunaumia sisi wenyewe, tukitoka hapo tunazomewa sisi. Kama si wengine mitaani, unajua yule shabiki wa Simba yeye utakapokunja. Tutazomewa sisi, tutaumia sisi. Tukate hivyo vitu ili twende timu yetu iwe katika sehemu nzuri. Tuwe tunashangilia kama wenzetu wanavyoshangilia hivi. Wewe uoni raha wenzio wanashangilia. Lazima usikie furaha na mashabiki. Una furaha yetu sisi mashabiki ni timu yako kushinda.
Shukrani sana.
Timu yangu haishindi kila siku nashabikia Yanga.
Jamani, nataka nimuulize swali.